Mimi Juma Issa Chikoka naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika nafasi yangu ya mkuu wa wilaya ya Rorya na popote nitakapopangiwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Dr. Vicent Mashinji naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya ya Serengeti na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Joshua Samuel Nasari naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Bunda na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Huko kwenye wilaya zenu na halmashauri zenu, wananchi wanatutegemea sana, wapate afya, huduma nzuri za afya kwenye hospitali zetu, wapate dawa kwenye hospitali zetu, wapate matibabu mazuri, wajibiwe kwa lugha nzuri. Hiyo ni kazi ambayo nyinyi mna wajibu wa kwenda kuisimamia.
Kuna sehemu Biblia inasema hivi, kisha Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa na mimi niombe tu kwamba mniombee, nipo ushirikiano ili nizidi kukua katika hekima na kimo, nimpendeze Mungu na nyinyi watu wa Bunda na watu wa mkoa wa Mara tuweze kusonga mbele pamoja. Asanteni sana, tukutane kazini.
Nina viasili na viashiria vya mkoa wa Mara, lakini nimepelekwa kwenye wilaya ambayo baba wa taifa alishawahi kusema Serengeti nako kuna watu. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba rasilimali zote ambazo Mwenyezi Mungu na taifa limezilinda kuwepo katika wilaya ya Serengeti zinafanyika kwa faida ya watu wa Serengeti na kwa watu wa Jamhuri ya Muungano kwa pamoja. Tutawezaje kufanikisha haya? Mimi sio mtenda miujiza wala sijaja hapa kufanya miujiza. Matatizo hutengenezwa na wanadamu na hutatuliwa na wanadamu.
Ombi langu ni kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunisaidia kunipa maono, lakini ombi kubwa zaidi ni ushirikiano na mashirikiano na viongozi wenzangu, lakini kubwa kwa wananchi wa wilaya ya Rorya. Kwa maana ushirikiano ndio utakaosababisha kutatua changamoto za wananchi. Ushirikiano ndio utakaosababisha tujenge madawati, tujenge madarasa, tutatue changamoto za zahanati na vituo vya afya. Bila ushirikiano, naamini basi jahazi letu linaweza kwenda mrama. Niko tayari kutumika, niko tayari kuagizwa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na ndugu zangu viongozi wakuu ambao tuko hapa, naombeni mnitume. Mimi ni mtumishi wa watu na dhamira yangu ni kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua changamoto, na kama Mheshimiwa Rais alivyotuamini basi tuvuke pamoja.